Misako mikali itaendelea kuendeshwa barabarani na mamlaka ya usalama barabarani NTSA hadi tarehe 31 mwezi wa Januari. Misako hiyo inanuia kudumisha usalama barabarani hasa katika sherehe hizi za msimu wa sikukuu, kwani mwaka huu idadi ya waliofariki kutokana na ajali za barabarani ilikuwa iko juu mno. Mamlaka ya NTSA inasema imeweka mikakati ili kuhakikisha ajali za barabarani zinapunguzwa na magari mabovu yananaswa na kuondolewa barabarani. Mwanahabari Beldeen Waliaula alifanya mahojiano ya moja kwa moja na mkurugenzi wa usalama NTSA Badu Katelo, na hii hapa taarifa yake.
Hivi karibuni wasafiri wengi wamekuwa wakighadhabishwa na hatua ya mamlaka ya usalama barabarani NTSA kukatiza safari zao kutokana na misako inayoendelea barabarani.
It's not very fair. Unaona saa hizi tuko Naivasha na shida yenye imetokea sasa, people are getting stranded. For example, sasa saa hizi tukisema turudishiwe pesa, nani atarudisha pesa saa hizi? Na tumelipa pesa mingi kwenda nyumbani. Nakuru ni 1,000. Sasa kitambo kitambo mtu afike Western ama penye alikuwa anaenda. Si labda that was the only money he had or she had. It is very unfair.
Mkurugenzi wa usalama katika mamlaka hiyo Badu Katelo anasema misako haitakwama hivi karibuni kwani ni kwa manufaa ya Wakenya.
And I think this is necessary because we find a lot of operators overload the vehicles. A number of them operate vehicles with unroadworthy. And we have to ensure that maybe we do this so that we could delay a bit. We could delay the passengers a bit, but at least they reach safely.
Kinyume na dhana za Wakenya wengi, mamlaka hii hairuhusiwi kisheria kuwakamata na kuwatia mbaroni madereva wasiozingatia sheria za barabarani, kwani hiyo ni kazi ya afisa wa trafiki.
So with all the wisdom, we are working together to ensure that when police stop this vehicle, we do instant check. And right now, the motor vehicle inspection is with the NTSA. Police cannot do inspection, but they need NTSA there to do the inspection. The police can charge and take a vehicle or an operator to court, but a police cannot provide something called prohibition order, which actually takes the vehicle off the road instantly. So the enforcement, I think Kenyans need to understand.
NTSA pia inajihusisha na miradi ya kuwafunza umma pamoja na madereva kuhusu usalama barabarani, huku wakitaka Wakenya kuwapa taarifa muhimu zitakazowasaidia kupunguza magari mabovu barabarani.
We need to do more campaigns. We need to do more education. We need to bring in best practice from maybe even developed countries where they have had quite a number of initiatives on bringing the fatalities down.
Sasa mamlaka hii imo mbioni kuzuia ukarabati wa vidhibiti mwendo huku wakiwa na mitambo maalum ya kuchunguza vidhibiti mwendo vya magari katika miungano ya magari tofauti humu nchini, akisema yeyote atakayepatikana amehitilafiana na vidhibiti mwendo vya magari yao watachukuliwa hatua. Kwa miezi 2 tu tangu NTSA kurejea barabarani, ajali za barabarani zimepungua kwa asilimia 4, huku Badu Katelo akiwataka abiria kuwa makini kabla ya kuliabiri gari lolote. Beldeen Waliaula,